Taarifa nyingine kutoka nchini Marekani ni ya kwamba rais wa nchi hiyo Bwana Donald Trump ameunga mkono maoni ya waziri wake wa ulinzi anayefahamika kama Hegseth ya kwamba Ukraine lazima ikubali ukweli ya kwamba kurejea kwenye mipaka ya kabla ya mwaka 2014 haiwezekani wakati wanachama wa NATO kwa Ukraine hauko mezani. Akizungumza kabla ya mkutano wa kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine linaloongozwa na Marekani huko Brussels Jumatano wiki hii, Hegseth alielezea lengo la Ukraine la kurejesha maeneo yote yaliyopotea kama halisi ya kweli na alisisitiza haja ya Ukraine kujiandaa kwa ajili ya mazungumzo ya amani ambayo huenda yanaungwa mkono na wanajeshi wa kimataifa lakini bila wanachama wa NATO kama sehemu ya makubaliano yoyote. Siku ya Alhamisi wiki hii, Hegseth aliweza kukataa shutuma za vyombo vya habari ya kwamba Marekani ilikuwa isaliti Ukraine, ambako alidai ni swala la bei nafuu la kisiasa kusema hivyo, na wameacha kadi zote za mazungumzo mezani kwa kutambua baadhi ya mambo halisi yaliyopo, alisema hivyo Hegseth. Donald Trump alipoulizwa iwapo alimuomba Hegseth alainishe matamshi yake, Trump aliwaambia wanahabari katika ikulu ya White House ya kwamba hakufanya hivyo. "Kuna mtu aliniambia, lakini nilifikiri maoni yake yalikuwa mazuri jana, labda wako vizuri leo, wao ni laini kidogo labda, lakini nilifikiri maoni yake ya jana yalikuwa sahihi kabisa," Trump amenukuliwa hivyo. Pia Donald Trump alisema ya kuwa haoni njia yoyote ambayo nchi katika nafasi ya Urusi inaweza kuwaruhusu kwa nafasi yao tu kuwaruhusu kujiunga na NATO, haoni hilo likifanyika. Trump aliongeza akilaumu mzozo huo kwa mtangulizi wake Bwana Joe Biden kuunga mkono malengo ya NATO ya Ukraine, ambako pia Moscow imepinga mara kwa mara matarajio ya NATO ya Ukraine ikitaja upanuzi wa jumuiya hiyo kuelekea mashariki kama tishio kwa usalama wa taifa na kuelezea kama sababu kuu ya mzozo unaoendelea na Kiev, ambako pia Kremlin ilisisitiza ya kuwa Ukraine lazima ipitishe hali ya kutoegemea upande wowote kama sehemu ya makubaliano yoyote ya amani yajayo kati ya Moscow na Kiev. Hii pia si mara ya kwanza kwa Trump kuelezea kuelewa msimamo wa Urusi. Wakati akizungumza na waandishi wa habari huko Florida mwezi uliopita, Trump alisema msimamo wa Moscow kuhusu NATO kwa muda mrefu ulikuwa umeandikwa kwa mawe. Pia alisisitiza maoni hayo kufuatia mazungumzo marefu ya simu kati yake na rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin siku ya Jumatano wiki hii, ambako mazungumzo yao ya kwanza kabisa yaliyothibitishwa tangu Trump arejee ikulu ya White House mwezi uliopita Januari 20 mwaka huu. Trump pia alizungumza na kiongozi wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky siku hiyo hiyo baada ya simu na Putin. Hata hivyo, uamuzi wake wa kujadili mpango unaowezekana wa amani wa moja kwa moja na rais wa Urusi umeripotiwa kuwaacha maafisa wa Ukraine na kote katika Umoja wa Ulaya wakihisi kutengwa. Rais wa Marekani alitangaza kuwa yeye na Putin wamekubaliana kuanza mazungumzo yenye lengo la kumaliza mzozo wa Ukraine na kwa sheria ya kuwa mkutano kati ya viongozi hao wawili unaweza kufanyika katika siku za hivi karibuni. Na kufuatia wito huo, Kremlin, yani ikulu ya Urusi, iliweza kuthibitisha kuwa tayari kwa mazungumzo ya amani, lakini ikasisitiza ya kwamba kushughulikia sababu kuu za mzozo huo itakuwa muhimu kwa suluhu yoyote ya kudumu kati ya Moscow na Kiev.